Akizungumza katika mkutano huo wa waandishi wa habari, katibu mtendaji wa BASATA Kedmon Mapana amesema kuwa moja kati ya kazi ya BASATA ni kuwalea vijana katika masuala mazima ya sanaa, huku akisisitiza kuwa vijana hao waungwe mkono kwa hali na mali ili waweze kupiga hatua.
Tunakuja kuwapa support vijana wetu wa Uni Awards. Moja, kama nilivyosema, kuwatia moyo, lakini pia kutambua na kuthamini mchango wao mkubwa katika maendeleo ya sekta ya sanaa nchini Tanzania. Kwa hiyo kazi wanayoifanya sio kazi ya bure, na sio kwa Uni Awards tu, lakini kwa wito pia kwa watu wote wanaofanya kazi za sanaa. Baraza la Sanaa la Taifa lipo kwa ajili yao na tuko tayari kushirikiana nao.
Vilevile, mwanzilishi wa Road to Uni-AWARDS Joseph Ndaro amesema kuwa wanaendelea kusaka vipaji katika mkoa wa Dar es Salaam kwa wiki hii kuelekea mwishoni mwa msimu huu wa vipaji, huku mara baada ya kumaliza katika mikoa mingine.
Pia tulifanikiwa kufanya ziara kuwafikia wanafunzi huko mikoani. Tulifanikiwa kwenda Dodoma, tulifanikiwa kwenda Morogoro, Iringa, Kilimanjaro, Arusha, Mbeya. Na katika hii mikoa tulikuwa tunajitahidi kwamba kila mkoa tunapofika lazima tufikie vile vyuo vikubwa sana. Kwa mfano, huwezi leo ukasema umefika Dodoma afu hujafika UDOM. Kwa hiyo tulifanikiwa katika hatua hii, na tour ambayo tulibaki nayo ni tour ya Dar es Salaam. Pia kubwa zaidi kwa mwaka huu msimu wa 4 ambao hatujui kufanyaga, tulifanikiwa kwenda Zanzibar kuwafikia wanafunzi ama washiriki ambao wapo katika visiwa vya Zanzibar. Na kiukweli tunawashukuru sana wa Zanzibar. Walitupokea vizuri sana na vigoma vile utamaduni, wanakwambia wenyewe kule ni visiwa vya karafuu. Kweli tulisikia karafuu, harufu nzuri za karafuu. Pia katika hiyo ziara yetu tulifanikiwa kupata washiriki takriban 250, ambao katika hao washiriki ambao watakuwa official nominees ni takriban 119. Pia katika ziara ambayo tupo nayo ya mkoa wa Dar es Salaam ambao tumebakisha, ambao tunaelekea katika kilele cha Uni Awards, tutakuwa na vipengele kama vitatu. Tutakuwa na ziara ambayo tutatembelea vyuo na vyuo vikuu vyote ambavyo vipo katika mkoa wa Dar es Salaam. Umeona? Bila kusahau chuo cha mzee wetu pale UDSM, lazima tuwafikie pia.
Hata hivyo, mratibu wa Uni Awards Shine Basil amesema kumekuwa na ongezeko la vipaji katika sanaa ambazo wanashindanisha ukilinganisha na mwaka jana, ambazo zinalenga kuipeleka tasnia ya sanaa kwa vizazi vijavyo. Mashindano ya Road to Uni Awards yanatarajiwa kufika kilele Desemba 4 mwaka huu, huku kauli mbiu ya mashindano hayo ikiwa ni kama si leo lini sasa. Abdullahi Juma, Mlimani TV, elimu kwanza.